Wananchi wa Kiambu, Nakuru na Kenya, hamjambo? Hamjambo tena. Andũ aitũ mũriega? Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione watu wa hapa Kiambu. Asanteni sana. Waswahili wanasema hayawi hayawi yamekuwa na bado. Tumefika hatujafika? Ni leo si leo? Si ni leo jameni? Munajua mimi nilikuwa kanisani hapa Kamandura, si ni kweli? Na niliwaambia munipatie nafasi kidogo ili nirudi hapa ndio tuweze kujenga hii barabara. Hiyo ilikuwa ni kama miezi 3, 4 iliyopita. Leo kwa mapenzi ya Mungu tumefika hapa leo, na tumekuja hapa kufanya tendo la kihistoria. Hii barabara ilianza kufikiriwa 2016, si ni kweli? Watu wa World Bank walimaliza ile feasibility study 2016. Tumekuwa tukitamani kama nchi hii barabara tuitengeneze vizuri, iwache kuwa na msongamano, iwache kuwa barabara ya ajali, iwache kuwa barabara ya kusumbua wananchi. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli jameni? Nilisema juzi, wiki iliyopita, nikasema nikiwa bunge ya kwamba wiki hii tutaanzisha hii barabara. Si ni kweli? Na kwa sababu tuko na marafiki wengi, tuko na wale wanaotusikiza wengi kutoka mataifa mengi, hii barabara sio ya watu wa Nakuru na Kiambu, sio wa watu wa Uasin Gishu, Western Kenya. Hii barabara ni ya East Africa, inaunganisha Kenya na Uganda na South Sudan na DRC na Rwanda. Hii barabara ni ya muhimu sana, na kwa hivyo nataka muniruhusu nisome taarifa ambayo itaenda katika historia ya kwamba hii barabara itabadilisha nchi yetu.